Nataka niwape siri ya kwa nini serikali ya Tanzania wakati wote imekuwa ikipata mafanikio ya kuliongoza taifa hili na kuwafanya wale wasiopenda mema kwa taifa hili kushindwa kuliingia taifa hili na kutuvuruga ndani. Siri kubwa ni viongozi wetu wa dini wanavyotuhubiri, wanavyotusihi, wanavyotutaka tuheshimiane, tuishi kwa amani ndani ya nchi. Tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Na mimi niko hapa nataka niwathibitishie viongozi wa dini, serikali yenu hii chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana madhehebu ya dini, inawaheshimu sana viongozi wote wa madhehebu ya dini, na endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkiwa na imani kwamba serikali yenu inawaunga mkono kwenye maeneo yote mnayoyatekeleza kwenye maeneo yenu. Endesheni ibada kwa uhuru mkubwa, toeni mihadhara kwa uhuru mkubwa. Nchi ni ya amani, imetulia, na upendo ulioshamiri umemfanya Mheshimiwa Rais kutuagiza wasaidizi wake wote mpaka mtendaji wa kijiji kushirikiana na kanisa, msikiti pale kijijini na kukaa na viongozi wa dini kwenye maeneo yao kuzungumza lugha moja kwa maslahi ya taifa letu. Kwa ndugu wa Tanzania, muendelee kuamini kwamba serikali yenu inawapenda na itaendelea kutambua, kuheshimu na kuthamini kazi kubwa mnayofanya kwenye maeneo yenu. Na sisi tunajua kwamba madhehebu ya dini katika nchi hii yanashiriki kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya jamii zetu. Tumeona taasisi mbalimbali za dini zikishiriki katika kutoa huduma za jamii kwenye maeneo yetu. Lakini tumeona pia viongozi wa dini mkitoa mahubiri yanayokanya na kukemea maovu katika nchi hii. Haya yote yanalenga kuleta mahusiano mazuri miongoni mwetu na kuifanya serikali iweze kuongoza vizuri.